Harakati za Bongo.
Kwanza niwashukuru kwa kufika huku mbali, manake tofauti na zile press zetu za Serena au klabu au maeneo mengine ya katikati ya mji. Kwa hiyo maonyesha heshima na kwangu na kwa management nzima ni faraja kubwa. Lakini nitumie nafasi hii kuishukuru management yangu chini ya branding manager Bi Beatrice Ndung'u kwa kazi kubwa ya kuweza kuendelea kuibrand kitu kinachoitwa Haji Manara. Na lilipokuja ile wazo, tulikaa chini tukaona tulitengenezee mkakati na mpango. Ilikuwa muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa under carpet na kimsingi tulikuwa tu launch Ijumaa ijayo tarehe 18 ambayo ndio siku niliyozaliwa. Mimi nimezaliwa Januari 18, lakini kwa bahati nzuri niseme sio mbaya, imeshindikana kufanyika Ijumaa kwa sababu mnafahamu kwamba mimi pamoja na kufanya biashara, lakini mimi ni mwajiriwa wa klabu ya Simba, na siku hiyo ya Ijumaa timu itakuwa iko Kongo, kwa hiyo nisingeweza kuacha jukumu la kazi yangu iliyonipa ajira kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Lazima uheshimu kazi ya watu waliokupa dhamana. Kwa hiyo tukaona tusifanye tarehe 18 ambayo nimezaliwa, tumeisogeza mpaka tarehe 27. Na why 27? Kwa sababu timu inarudi tarehe 20, tunacheza kule tarehe 19, 20. Kuanzia tarehe 22 tena kuna mashindano ya Super Cup, SportPesa Super Cup yanaisha tarehe 27. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kuchanganya mambo ya ofisi na mambo yangu binafsi. Kwa hiyo tukashauriana tuifanye ile siku ambayo, kwa sababu baada ya hapo hatuna tena weekend nyingine, kwa sababu the next weekend tutakuwa tuko Cairo. Kwa hiyo tukashauriana tuifanye tarehe 27 ambayo itakuwa siku ya finali. Na finali kwa sababu inafanyika saa 10, sisi event yetu itakuwa hapa Sea Cliff kuanzia saa 1 jioni mara baada ya finali ya SportPesa Super Cup. Tumekusudia kualika, licha ya kuwepo kwa red carpet siku yenyewe hapa Sea Cliff kwa wageni waalikwa, lakini tumealika au tutaendelea kualika watu maarufu na celebrities karibu wote wa Tanzania. Tutawaalika viongozi mbalimbali wa kispoti na wa kiburudani na wa kisiasa. Natarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye yeye pamoja na mimi tutashirikiana kuilaunch hiyo perfume ambayo itakuwa katika categories tatu tofauti. Jua Tanzania tuko watu wa aina tatu. Tuko wale wa juu, tuko wa chini na tuko wa kati. Kwa hiyo wote hawa tumwangalia. Chupa zake zitakuwa za kwa ajili ya watu wa juu sana, watu wa kati na watu wa kawaida kama mimi, ili wote tuweze kunukia Dela Boss Perfume. Harufu gani? Chupa yake inafananaje? Itakuwaje? Ndio hiyo siku yenyewe ya kulaunch tarehe 27. Utaiona, na waandishi nadhani watakuwa ni sehemu ya waalikwa kwa sababu wanafanya kazi hii na hao ndio tunawategemea katika red carpet pale kufanya interviews. Lakini kubwa ni kwamba tunatarajia event hii kubwa Licha ya kuhudhuriwa na viongozi wengi na watu wengi maarufu, itarushwa live na kituo maarufu cha TV ambacho tutaendelea kutaja. Follow up story zitakuja kuanzia leo kwamba nani atarusha live. Tunakamilisha mazungumzo ya mwisho, lakini tutarajia mgeni rasmi awe kiongozi mkubwa kiserikali, na hii ni mwanzo.
Harakati za Bongo.
Yo.